Wakili Njiru oye! Asante.
Watu wa Gikomba hoye! Watu wa Gikomba hoye! Kalonzo Musyoka hoye! Rigathi Gachagua hoye! Martha Karua hoye! Eugene Wamalwa hoye! Watu wa Gikomba hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni tumekuja hapa kwa sababu viongozi wenu walikuja kwa afisi yangu wakaniambia jinsi vile walivyonyanyaswa na hii serikali ya county government ya hapa Nairobi wakishirikiana na hii na county na serikali kubwa.
Okay.
Ngoja kidogo vijana, ngoja kidogo vijana, ngoja kidogo tusikizane. Soko hii ya Gikomba ati imejengwa kwenye mto wa Nairobi River. Watu wa Gikomba, hii soko ni yenu ama ni ya Nairobi River? Hii market ni ya nani? Niwaulizeni, nyinyi ndiyo mmesema affordable housing ijengwe kwenye mto, ndio mmesema affordable housing ijengwe kwenye soko yenu. Wangapi wanasema affordable housing ijengwe kwenye soko? Wangapi wanasema isijengwe? Wangapi wanasema isijengwe? Wangapi wanasema isijengwe? Wangapi wanasema Gikomba ni soko ya mwananchi? Soko ni yenu, sio yenu. Soko ni yenu, sio yenu.
Asante.
Mnataka soko ijengwe isijengwe? Na Kasongo mnamwambiaje?
Thank you.
Mnamwambiaje Kasongo? Wangapi wanasema Kasongo must go? Kasongo must go! Wangapi wanasema Kasongo asonge? Ametuzoea,
Asante.
ametuzoea, ametuzoea. Kasongo ametuzoea, Kasongo ametuzoea. Aende Sugoi, asiende Sugoi? Wapi nduru ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka?
Thank you.
Wangapi wanasema Kalonzo? Wangapi wanasema Rigathi ametosha? Asanteni sana. Wapi Mheshimiwa Mawathe?
Thank you. Mheshimiwa Mawathe. Mheshimiwa Mawathe ako hapo.
Watu wa Kitee, hamjambo? Watu wa Kamukunji, hamjambo? Mandondo tulikuwa tunakula hapa nyuma, Boki tulikuwa tunacheza hapa. Leo tuko hapa kitu moja tu, wacha tuelewane. Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency. Kile cha muhimu ni ya kwamba riparian haikubaliwi. Wizi wa soko tawe, wizi wa soko tawe, wizi wa soko tawe.
Thank you.
Asante sana, Your Excellency.
Asanteni. Sasa watu wa Gikomba, naomba munisikilize. Wakati huu ni lazima sisi wa Kenya tujikomboe, kwa sababu wale wako na mamlaka wanataka kugandamiza mwananchi. Kwa hivyo hii soko, mimi nimwamirisha wakili Njiru ahakikishe watu hawatotolewa kiholela, na tutahakikisha kila mtu anapata haki yake, kila mtu apelekee watoto nyumbani angalau kitu. Lakini serikali ya Ruto imeshindwa. Wangapi wameshinda? Imeshindwa. Napokonywa hata ardhi yao, na hata jeshi ndio inatumika kwenda kutengeneza, kuweka mabikon. Kwa hivyo tunasema safari hii Wakenya tukae pamoja, tukiitisha maandamano sioni kama watabaki tena. Wangapi wasema tukiitisha maandamano wote wataenda nyumbani hawa? Kumbukeni mwaka moja vijana Gen Z waliuawa na mapolisi na hakuna hata mmoja amewahi hata kulipa ridhaa. Mambo haya yote tunaangalieni na tuko macho, hatutalala. Kwa hivyo Mungu alinde soko lenyu litakaa.
Na lazima kuwe na mpangilio sawa sawa. Ni nyani na wao ni watu wako na haki yao ya kikatiba.